Mbunge wa viti maalumu mkoa wa Kaskazini Unguja, Angelina Adam Malembeka, amekabidhi pikipiki 12 zenye thamani ya shilingi milioni 25,850,000. Malembeka amekabidhi pikipiki hizo kwa masheha 10 waliofanya vizuri katika kutekeleza majukumu yao kichama na serikali. Makabidhiano hayo yamefanyika katika ofisi za CCM mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo mbunge wa viti maalumu Angelina Adam Malembeka anasema kutokana na changamoto za utekelezaji wa kazi zao kutokana na jiografia za maeneo wanayofanyia kazi ndizo zilizomsukuma kuchukua hatua hiyo.
Najua serikali au chama inaweza ikawa inataka taarifa kutoka kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Hizi sio kwa ajili ya kwenda kupanga safu za uongozi, wala hizi sio kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo mengine, na wala hizi sio kwa ajili ya kwenda kufanyia nao biashara. Nimesema kwa ajili ya kazi zao za ushea. Kwa mfano, mtu anataka kwenda kufanya research labda katika maeneo yao, wangapi wameathirika labda na malaria. Umeona katika kipindi kile. Kwa hiyo pikipiki hii itamsaidia shea kwenda kwenye eneo lake kuangalia huyu aliumwa wiki hii malaria, huyu aliumwa, au anataka kwenda hospitali kwenda kupata taarifa kuna ugonjwa wa kuhara, aende hospitali akapate taarifa mwaka huu watu wangapi walihara kutokana na nini, umeona, na kuleta taarifa kwenye serikali na kwenye.
Aidha, mbunge huyo amesisitiza masheha kutumia vyombo hivyo kwa umakini na nidhamu ili kuepuka ajali na matumizi yasiyofaa.
Na inawezekana labda shea wa Mafufuni siku hiyo hana kazi, lakini mwenzio wa Bumbwini ana kazi, anaweza kamwazima ile pikipiki akafanya nayo kazi. Ndio maana nikasema pikipiki hizi ni kwa ajili ya kazi, waboreshe utendaji wao kazi. Na vigezo nilivyotumia, nilisema mara ya kwanza kwamba tulichukua majina ya mashea wote wa wilaya Kaskazini A na tukachukua majina yote ya mashea wilaya Kaskazini B.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kaskazini Unguja, Mariam Muharram Shomari, mbali ya kushukuru msaada huo wa pikipiki, akatumia fursa hiyo kuwataka wabunge na wawakilishi kuharakisha utumiaji wa ahadi zao na kuunga mkono jitihada hizo, hasa kwa wale wengine wanaohitaji msaada kama huo.
Nimebahatika na wabunge wawili na wawakilishi wawili wa UWT. Kwa hivyo na wao nawaomba, mwenzao ametenda hili, ametenda nusu, naamini na wao Mwenyezi Mungu anaweza akawapa uwezo, basi wawamalizie wale masheha wengine ambao hawajapata, ili wasilie choyo na wao waweze kufanya kazi zao kikamilifu ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, ndani ya shehia zao. Ni kitu cha mfano, ni kitu kizuri hasa kwa mwanamke ambaye ameweza kutenda tendo hili.
Kwa upande wao, masheha waliokabidhiwa pikipiki hizo wakaahidi kuzitumia vyema kwenye majukumu yao ya kazi za kukitumikia nchi yao na maagizo mengine ya chama na serikali.
Na lazima tufike pahali tuone kwamba malengo ya kupewa hizi pikipiki tunafikia sehemu ambayo dhamira yake inafikiwa uhalisia wake, na sio kwamba labda ni kuweza pengine kutafuta nyanja za kuweza kujitajirisha. Na lazima tuzituze ili na sisi ziweze kututunza.
Na tunaahidi kwamba masheha sote tulipewa hii pikipiki, basi tutatumikia wananchi ipasavyo, kwa sababu wakati kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa wakati kidogo ulikuwa mgumu. Kwa sisi tuna furaha kwamba masheha nao angalau wamezawadiwa hichi kitu kwa ajili ya kufanyia kazi au kitendea kazi katika kuwashughulikia jamii. Kwa hiyo hatuna mashaka na hili na tutatumikia jamii kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyotujalia.
Mbunge namwahidi hii kwanza nampa shukurani zetu za dhati masheha sote ambao tuliokabidhiwa hii shughuli, na tunamwahidi yeye pamoja na wenzake wote wa kuteuliwa na pamoja na wa kuchaguliwa, hii iwe sio mwisho, iwe kazi endelevu kwa wale wengine wanaopata nafasi hizi, kuwasaidia viongozi wetu wa sheria pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali.
Pikipiki hizo 12 zimegawanywa kwa masheha watano wa wilaya Kaskazini B na watano kwa wilaya ya Kaskazini A, mbili kwa watendaji wa ofisi za UWT. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.